Sawa, mimi niko tayari.
Vipi sasa?
Mambo.
Umeenjoy?
Nikiuliza umeenjoy?
Mimi nimeenjoy.
Umeenjoy kipi? Kufungwa, mpira mkubwa au nini?
Nimeenjoy kucheza na Simba tukiwa hatujatimia na Simba akashindwa kufikisha hata goli 5 ambazo walikuwa wanazizungumzia. Nimeenjoy kucheza na Simba huku vijana wangu wadogo wakiwaficha wachezaji wao ambao ni tegemeo.
Kafichwa leo.
Umemwona Mpanzu mara ngapi leo?
Sasa Steve Dennis.
Kibu Denis umemwona mara ngapi leo?
Amefichwa kina Mpanzu pia.
Walikuwa wanapishana ule upande wa kulia ambao anacheza kijana wetu Shomari Musa Mponzi, AI ya timu.
Na nyinyi mna AI kama ya Yanga.
Sisi tunaye mmoja tu.
Ya Yanga nao Zombi ya.
Nchi hii AI ni moja tu. AI ni moja tu, Shomari Mponzi. Nenda rudieni clip mumuone. Lakini Sawala kama upande kipindi cha kwanza. Akamkimbia Shomari Mponzi, Kibu Denis ndo akashindwa kabisa kumaliza mechi. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Hiki ambacho tumekionyesha hapa nadhani tutakitumia kwenye mechi zingine ambazo ziko mbele yetu. Mashabiki wa Simba wanatoka hapo wakiwa wamenuna.
Kwa nini?
Kama wamefungwa, si kwa sababu walitegemea tutatufunga sisi nyingi. Kwa sababu unacheza na timu ambayo wachezaji wanne wagonjwa. Sabu moja. Watoto watano kutoka under 20. Sasa unashindwa kumfunga goli nyingi, utamfunga nani mwingine?
Isa, lakini kukosa baadhi ya nyota ambao mmewasajili wa kimataifa na wale wa ndani, pengine imepelekea nyie kupoteza mchezo wa pili mfululizo mwenyewe.
Yeah, of course it's obvious kwa sababu tuna wachezaji 14 tu mpaka sasa hivi. Kwenye wachezaji 14 wawili hawapo kabisa kwenye timu, wanaumwa. Watatu kati ya ambao mmewaona leo wanaumwa kabisa, waliumia kwenye mazoezi. Kwa hiyo pia ni sababu ambayo imefanya sisi tupoteze mchezo wa leo. Laiti kama tungekuwa hatuna hizo changamoto au hata wachezaji ambao wamecheza leo wakiwa wagonjwa, kama wangekuwa wako vizuri kiafya, nadhani matokeo yangekuwa ni tofauti. Pengine tungefungwa 1-0, 2-1 na 3-2.
Mbuzi ni kama Fountain mnang'ang'ania kibati za ubingwa.
Hapana. Hapana.
Yaani mmekaa kimtego
Mnapaweza.
Yaani ngoja, sio kimtego.
sana.
Unaona hii timu? Hii timu leo haijatimia. Mmemwona Mkono alivyocheza leo kwenye kile kiwango. Huyo ndio mchezaji ambaye anaunda sehemu ya wachezaji ambao ni kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tukikamilika. Kumbe ndo sawa sawa. Haya, sawa. Sawa. Kwa hiyo kama tutakamilika basi tegemeeni kuiona Fountain Gate ikiwa kwenye mbio za ubingwa. Kama tutakamilika. Sababu hapa tuko pungufu, tumecheza mpira huu na timu ambazo nyinyi mnaziita ma title contenders. Sisi tukikamilika mtatuhitaji, sisi tutakuwa mabingwa kabisa.
Mtakamilika lini Mbuzi? Kwa sababu ni msimu wa tatu
Pili mfululizo.
Sasa nyinyi mnachanganya.
hamkamilikagi.
Unajua msimu uliopita issue ilikuwa ni vibali, tunakubali, lakini msimu huu issue ni system. Na jana, not jana, juzi tumepokea barua kutoka FIFA kwamba bwana, nyinyi bani yenu imekwisha, mpo tayari, good to go kuingiza wachezaji kwenye timu yenu, kwa maana wale ambao hawakuwepo msimu uliopita. Tarajieni kuona mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa mkakiona kikosi chetu kamili kwenye huo mchezo. Tarajieni kuona mechi zingine ambazo ziko mbele mkaiona Fountain Gate ambayo itakuwa inacheza kibingwa. Ile zombie style ambayo leo tumeionyesha kidogo tu dhidi ya Simba na tumemng'ang'ania hapa. Jamani, namba zinaonyesha sisi tumepiga mashuti mengi golini ambayo yamelenga lango kuliko wao Simba. Rudieni clip.
Lakini hayakuwa magoli.
Sawa. Kupiga tu magoli
Mbuzi, sio tu hivyo, mnaonekana sana kwenye raundi ya kwanza ya msimu mkikaa katika nafasi nzuri, lakini raundi ya pili kuna nafasi zenu pale mmezihifadhi,
Sasa Aileen, mimi nakuhakikishia msimu huu sio top 5, top 3, yani 1, 2 mpaka 3.
mtakuwa top 5.
Jamani, jamani,
Fountain ya
Hii timu hii
jamani, kama leo tumecheza hivi watu wana panado mifukoni, tumeonyesha mpira mkubwa kama huu.
kuna Azam na Florent Ibenge,
Tumecheza watu wana panado mifukoni, tumecheza mpira mkubwa kama huu. Jamani, wakipona tukiwa na wachezaji wetu ambao wamekamilika.
Mbuzi, kinachowapa hofu mashabiki ni kwamba msimu uliopita katika duru ya kwanza mlianza vizuri na mmefanikiwa kushika nafasi tano za juu, lakini duru ya pili mkamaliza vibaya. Lakini pia msimu huu mmeanza vibaya, mashabiki wanaona ni kama mnaendelea mlipoishia, ubaya ubaya,
Msimu uliopita tulipoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili tukashinda, mechi ya tatu tukashinda, ya nne tukatoka sare, ya tano tukashinda.
lakini hadi kwanza nusu mlikuwa vizuri.
ndio maana nikasema mna nafasi zenu huwa mnaziandaa.
Sawa. Sasa utofauti ni kwamba mbona tumepoteza hizi mechi mbili za mwanzo?
na
Basi tarajieni kuona tukishinda mechi 10 mfululizo. Chukueni maneno yangu, tunzeni na hizi risiti.
Isa.
Nasema hivyo kwa sababu najua ni aina gani ya timu ambayo tuko nayo.
Mbuzi, kwa mnavyojiona hivi, namna mnavyojiona kikosi cha leo, performance na nafasi mlojipa nyewe kwenye top 3, nadhani mnamshusha nani pale? Kuna Yanga, kuna Simba, kuna Singida
Hawatajichagua wenyewe kwa sababu kuna timu nyingi mnazisema sema sana. Lakini hiyo timu moja, hiyo timu imeshindwa hapa kufurukuta na sisi ambao ni wagonjwa. Kwa sasa watajichekecha.
Lakini umewafunga
ambao ni Simba hiyo.
Sasa tatu, wao walisema watatufunga 8 9.
Hichi kikundi mnakitoa jana tulifanya mahojiano na Moses pia. Amefungwa hapo tatu nafikiri.
Moze mtoe kwenye kundi kwa sababu Moze timu yake imekamilika, wote wamekula, wameshiba, hakuna aliyecheza akiwa na panadi.
Wewe
hamkula leo.
Kwa sababu Moze mimi nikikutana naye nampiga hata 5.
Isa.
Pamba Jiji hiyo.
Pamba Jiji, Moze nikikutana naye nampiga hata 6.
Hebu hizo tuorodheshee timu ambazo ukikutana nazo kwa Fountain hii iliyokamilika haitoboi.
Unapata ushindi.
Kwanza tuna kisasi na Simba, hicho tumekiweka wazi. Na uzuri, bahati mbaya wao wameanzia Dar es Salaam.
Ah, mnakuja nyumbani.
Mechi inayofuata wanakuja nyumbani na wanajua sisi tukiwaga nyumbani.
Nyumbani kwa raha.
Alafu Simba alitufunga nje, I mean Yanga alitufunga nje ndani msimu uliopita. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo sisi kila siku tunalala kwa Kalumanzila kuhakikisha tunatengeneza laana mapema. Tuwapige nje au tuwapige nje, na uzuri mechi yetu ya kwanza
Yanga hawa
Kocha wao umemuona, lakini
watajijua wenyewe, lakini tuseme tuna kisasi nao, tena ni kikubwa mno. Jana si wamekoswakoswa na Pamba hapa. Hii Pamba hii ya unga unga.
na tatu, kwa nini ukosa kosa? Kama nyie leo mlivyo
Kole. Sasa sisi unajua sasa usitufanishe sisi na Pamba. Sisi tumecheza tukiwa na wagonjwa mama, wagonjwa watano.
tutajie hizo timu sasa ambazo dhidi ya Fountain hazitoboi.
Yanga tuna kisasi naye. Yaani alama 6 tunazitaka kwenye mgongo wake.
Kwa Yanga
Singida ya Masanza walitufunga nje ndani msimu uliopita. Tuna kisasi nao.
Natoka kwa yeye anaendelea kuhoji.
Lakini kuna miembe yetu, kuna miembe yetu ya uwani.
pigia.
KMC Alili Chukuchuku nje ndani wa uhakika. Alafu tuna Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ya Moses Mkungu. Msimu huu tunachukua kwao na tunachukua kwetu. Alama 6 muhimu. Ila top 3 jamani tuwekeni, lakini sisi shabaha yetu ni namba 1 msimu huu. Na inawezekana.
pesa ipo kule Fountain.
Na pesa ipo, hatuna njaa.
Wachezaji waona njaa.
Hatuna njaa. Muulize mchezaji yeyote hapo.
Kuna Nigeria yule mmoja pale
Umeona? Usitoe siri.
Wanasema Fountain ni bingwa wa tournament za kabla ya msimu kuanza.
Zai, usitoe siri. Yaani wewe Irene, unachotakiwa kufahamu ni kwamba sisi ni mabingwa wa kutengeneza timu. Sisi ni mabingwa wa kutengeneza kikosi ambacho kinaleta ushindani kwenye ligi. Kama msimu uliopita tuliweza kuongoza ligi